Ukiona umekuwa mzito kusamehe, tatizo sio la kwako, tatizo ni akili huna. Yaani ukiona umerundika watu waliokukosea, huyu alinikosea hivi, huyu alinikosea, huyu yaani mpaka unaumia mpaka sasa, automatically wakisema wangapi hawana akili, jiweke namba moja. Wewe huna nini? Huna akili. Unajua kwa nini walisema msamaha unatoka kwa mtu mwenye akili? Kwa sababu mwenye akili ni yule ambaye anamjua mwanadamu na madhaifu yake. Kwenye kile kitabu ambacho nimeandika, Huyu Ndiye Kiumbe, nimejaribu kueleza moja ya kitu ambacho watu ni wazito kusamehe ni kwa sababu hawajajua mwanadamu ni nani. Mwanadamu ni kiumbe ambacho kina mapungufu mengi. Unajua utofauti wetu na Mungu uko hapo, kwamba Mungu hakosei, sisi wakati wote tunafanyaje? Tunakosea. Na nilikuwa nawaambia watu wengine, kwa nini tunasema Mungu hakosei? Mungu hakosei kwa sababu hana wa kumkosea. Ni kama baba kwenye nyumba. Unajua sisi wa baba kwenye nyumba tunaamini kama vile sisi ndio miungu wa familia, huwa hatukoseaki. Yaani ndio maana unaweza ukarudi saa 9 watu hawawezi kukuhoji. Unaweza ukaangusha chupa kwa bahati mbaya, kitakacholaumiwa ni kampuni kwamba hii chupa mbovu sana, sijui nini, lakini dondosha wewe sasa alafu useme hii kampuni. Unaona? Ndio shida. Ndio maana mwanaume mwenye akili timamu ndiye ambaye akikosea huomba msamaha, akiomba msamaha asamehe. Lakini ukiishi na mwanaume akili ndogo utateseka sana, kwa sababu kila kosa atakalokosea mtagawana. Ndio tatizo la mwanaume. Mwanaume huwa hakubali kulibeba kosa lake peke yake, atakugawia. Hata kama utamkuta mume wako yuko na mwanamke hapa kabisa, umemkuta live Kasarani, lakini bado atakwambia unajua kilichofanya nifanye ni wewe, kiburi chako, sijui nini. Yaani kukubali kosa mwanaume mpaka neema ya Mungu iwe juu yake. Na niliwaambia moja ya vitu ambavyo vingine tutazungumza.